Mpenzi mtazamaji na msikilizaji wa Gifted Singers TZ, ni wakati mwingine tena huu tuko mbele yako, nipo na mwanadada ana mambo mazuri ambayo amekuandalia kwa siku ya leo. Nami nikualike usitoke kando ya kipaza chako unachokisikiliza kwa wakati huu, nami nikualike utakwenda kusikia kwa faida ya mtazamaji. Mwanadada, karibu uweze kujitambulisha.
Asante. Kwa majina naitwa Shani Gadson, natokea Msasani, mtaa wa Mikocheni, tukichungwa na pasta wetu Pasta Baraka.
Kama ulivyomsikia amekwisha kujitambulisha, ni miongoni mwa waumini ambao wanapatikana katika kanisa la Waadventista wa Sabato Msasani. Nini leo ambacho kimekufanya kuweza kuwa hapa? Tafadhali kwa faida ya yule ambaye anatufuatilia wakati huu.
Kilichonifanya leo kuwa hapa ni kwa sababu naendelea kubarikiwa katika siku hizi tano za juma la shukrani hapa Msasani, na pia tunaendelea kubarikiwa. Naamini hata kule watu wanaoendelea kutufuatilia katika mitandao ya kijamii ya Gifted Singers, Twitter, Instagram na mengineyo, na bado tunaendelea kubarikiwa sana. Pasta amekuwa msaada kwetu kutuonyesha jinsi gani tunaweza kuhesabu mibaraka moja moja katika mwaka 2025 aliyoweza kutuvusha, na tunaendelea 2026 kwa kishindo, tukiamini Mungu wetu wa mbinguni atatuwezesha makubwa zaidi.
Nashukuru sana kwa maelezo mazuri hayo. Kuna wakati huenda mtazamaji anasikiliza na huenda hajui juma hili la shukrani limeanza lini na linatamatika lini, ili anapopanga kuhudhuria basi katika eneo hili, hiyo ni rahisi kufahamu nini ambacho kinaendelea. Karibu sana.
Asante ndugu mtazamaji, juma hili limeanza Jumamosi jioni na ambalo litaisha Jumatano tunapokaribisha mwaka. Kama tunavyojua Sabato, jua linapozama mwaka mpya umeanza kuingia. Kwa hiyo tarehe 31 tunaanza kuhesabu mwaka, jua linapochwea tunahesabu mwaka kuwa ni mpya umeanza, na tunawakaribisha sana huko kote mnatufuatilia ulimwenguni duniani.
Asante sana, nashukuru kwa maelezo mazuri. Sasa huenda kuna mmoja ameshakata shauri anatamani kufika katika eneo lako hili la kanisa la Waadventista wa Sabato Msasani. Je, ni kwa namna gani ambavyo anaweza kuwasili katika eneo hili?
Sisi tunaweza tukapatikana kwa urahisi zaidi. Unaweza kufuatilia mepu ikakuelekeza ukaandika kanisa la Adventista Msasani na hatimaye ukatupata vizuri. Hata katika usafiri wetu tumeboreshewa, unaweza kutumia mepu kufika Msasani.
Sasa nashukuru kwa maelezo mazuri, lakini mtazamaji huenda kuna wakati anajaribu kufikiria, je, anapokuja hapa atanufaika na nini? Huenda anaweza akawa na maswali mengi anajiuliza. Tafadhali unaweza kumjibia maswali. Je, atakapokuja katika kanisa pendo hili la Waadventista wa Sabato Msasani atakutana na vitu gani ambavyo vinatoka katika kanisa hili? Karibu.
Kwanza aje akiwa na imani kwamba mwaka 2026 kuna mambo makuu ambayo Mungu ameweza kumtendea, na pia atanufaika kwa kutambua shukrani ambazo Mungu kwa matendo yake yaliyomtendea juma nani mwaka wa 2025 na kuendelea 2026, atatambua mambo makuu ambayo Mungu ameweza kumtendea 2025 kuelekea 2026. Pia atanufaika na kuwa na imani kwamba 2026 atatendewa haja ya moyo wake.
Nami nikualike usitoke kando ya TV yako pendwa hiyo ya Gifted Singers TZ. Neno la mwisho kwa yule anayekutazama.
Nawakaribisha sana nyote, pia nawapenda nikiamini kwamba mnapoendelea kutufuatilia mtaendelea kubarikiwa zaidi.
Mungu akubariki sana. Takia wakati mwema. Bye bye.